Kalibariki neno lako, tubariki wote tulio ndani ya hema hii, ukaseme na maisha yetu, sema na kila mmoja wetu kwa utukufu wako. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko kama mawili. Some Timotheo wa kwanza mlango wa 4, tasoma kuanzia mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 16. Taangalia kipengele cha kwanza ni maisha yetu, maisha ya kila siku na familia, maisha ya kila siku, namna tunavyoishi kama familia. Hebu soma kama unaweza kusoma hilo andiko. Naomba unisaidie msomaji mzuri anayeweza kusoma. Mlango wa 4 mstari wa 12.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kila siku kama familia, nimeandika mambo kama matatu. Jambo la kwanza, kila mmoja afahamu nafasi yake. Baba, fahamu nafasi yako katika familia. Mama, fahamu nafasi yako katika familia. Mtoto naye afahamu nafasi yake katika familia. Kulingana na neno la Mungu, kulingana na maandiko, nafasi yako ni nini baba kama familia? Na kila mmoja asimamie nafasi yake. Jambo hili litakuwa baraka kwa familia na kwa Mungu. Hebu kumbukeni amina. Ehe. Sawa jamani, eh? Kuna miaka ya nyuma, sijui mwaka gani, niliwaambia amina inakuweka vizuri katika usikivu. Jambo la pili, amina inanitia moyo mimi kana kwamba nimepatia vizuri. Jambo la tatu, amina inamwamsha jirani yako anayesinzia. Sasa si ni sawa ukasema amina, eh? Bwana Yesu asifiwe. Katika familia ni vizuri sana kila mtu akasimamia nafasi yake. Iko hivi watu wa Mungu, iko hivi, kiongozi anaposimamia jambo, hata kama amekosea, wale wa chini huwa wananyamaza kwa sababu ya kutambua nafasi, si ndio, eh? Na wale wa chini hata kama wanafanyaje, we huwezi kushuka kule chini ukafanya, labda utabadilisha nafasi, labda utambadilisha huyu mtu mwingine afanye. Sasa maisha ya familia ya kila siku, changamoto yake, baba awe anakosea, mama awe anakosea, watoto wawe wanakosea, huwezi kuwasema nitawabadilisha. Ndio changamoto ya familia. Mama hata kama anakosea, si yuko chini ya baba, eh? Hata kama anakosea huwezi kusema utambadilisha. Sawa jamani, eh? Jambo la pili ni kila mtu kujua wajibu wake katika familia. Jambo la tatu, fahamianeni madhaifu na kuchukuliana. Usipofahamu madhaifu ya mwenzako utateseka bure. Jamani, amina watu wa Mungu. Na ukishajua mwenzako ni dhaifu, jambo la kwanza samehe. Jambo la Pili, vumilia. Maadamu umeshachagua na umeshakosea kwenye uchaguzi, we piga kazi. Huwezi kubadilisha, huwezi kuteseka kihivyo. We changamka maadamu umeshakosea. Amina, watu wa Mungu. Mtu mmoja anasema wanandoa kama siku moja watalala, asubuhi wataamka ni vijana, waanze tena kuchagua, hamna atakayemrudia mwenzake. Na Mungu alivyo mtaalam, anaficha madhaifu ya mwenzako, utayajua ndani. Kwa nini anafanya hivi? Unafikiri Mungu anakosea? Huyu na madhaifu yake ningempata mimi, hata mtoto mmoja tusingemzaa. Na wewe si mpaka watatu mnaye mtoto. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa na wewe mtafikisha watoto watatu, na mimi tungeishia kwenye mtoto mmoja. Tena ataondoka akiwa mjamzito. Huyu tu wa kwanza ataondoka akiwa nani? Kwa hiyo Mungu anajua na wewe mtafikisha watoto watatu, wanne, watano, baadaye mtazoeana, baadaye mtachukuliana, baadaye yeye mwenyewe atawaita mbinguni awahukumu huko. Mtajuana sasa siku ile na yeye. Lakini mimi ni waombe watu wa Mungu, jambo linalodhoofisha kanisa letu lisikue ni changamoto za wanafamilia kuziweka hadharani. Hiyo jambo sio sawa. Madhaifu ya mama yaishie ndani, madhaifu ya baba yaishie ndani. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kila siku ya wanandoa. Embu soma mstari wa 12. Rafiki, embu nisaidie kusoma mstari ule wa 12. Embu twende mstari kwa mstari. Mstari wa 12.
12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye andiko hilo Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Embu mimi na wewe tubadilishe hiyo andiko katika ibada hii. Mtu awaye yote asidharau wokovu wako. Mtu awaye yote asidharau wokovu wako, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya mwenendo, kwa sababu ya usafi, kwa sababu ya maneno. Sawa jamani, eh? Jamani, amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana, sijui kama itawezekana, ikiwezekana mama ana madhaifu 1, 2, 3, naomba wewe mwanaume yajue, yaandike mahali. Alafu mama wewe unajua kabisa baba ana madhaifu 1, 2, 3, yajue, andika mahali. Pateni nafasi fulani ambayo mama amefurahi na wewe umefurahi, kila mtu asikie madhaifu yake. Kila mtu asikie madhaifu yake. Na usiseme madhaifu ya mtu wakati mnagombana. Hata elewa, unamsingizia. Wakati mko kwenye mazingira fulani, kila mtu ana uwezo wa kumwelewa mwenzake, mwambie ninakuvumilia kwa sababu ya 1, 2, 3. Ajue kabisa. Changamoto katika familia imekataa kisha. Kwa sababu gani? Unajua, mama anakataa madhaifu yake, madhaifu ya mama, madhaifu yake anamsingizia baba. Baba naye madhaifu yake anamsingizia mama. Watoto madhaifu yao wanawasingizia wazazi. Kwa maana hiyo madhaifu hayataisha, na kanisa tutaomba uamsho hautatokea. Mama anakuja kanisani amekazwa na baba, na anakuja ibadani akikemea mapepo ya baba ambayo sidhani kama yatatoka. Mama anakemea upande huu, baba anakemea upande huu akiwa kule mwisho. Mama Baba anakemea ya mama, mama anakemea ya baba, watoto wanakemea ya wazazi, na sisi tunaombea uamsho. Nini kitatokea watu wa Mungu? Mimi ni mdhaifu, mimi ninajua kabisa ni mdhaifu katika 1, 2, 3, lazima kama binadamu, lazima. Sawa jamani, eh? Lakini wakati mama ananifosi kwamba wewe ni mdhaifu katika 1, 2, 3, kama mwanaume nitakataa. Haleluya. Kama mwanaume nitafanyaje? Nakataa. Lakini tukitulia mahali akaniambia wewe una shida 1, 2, 3, nitaelewa. Kati ya wanaume wenye shida duniani mimi ni moja wapo. Unajua shida yangu iko wapi? Mama akileta chakula kabla sijaonja namwambia umepika vibaya. Na hiyo anajua kabisa, na yeye anajua. Akimimina chai kabla sijanywa nasema ni ya baridi. Na sio kwamba nasema hivi, kweli kabisa ni ya baridi. Siku moja tulikuwa ofisini na askofu, mtu akatuletea chai, nikamwambia hii chai mbona ya baridi? Askofu akasema ulijuaje? Mimi ninajua kabisa sauti ya maji ya moto na ya baridi. Na mke wangu nikimwambia chai ni ya baridi hawezi kubisha, hawezi. Kabla sijanywa anajua kabisa ni ya baridi. Na ugali nikiangalia tu juu, si mnajua ugali wa Iraq ni ule mlaini. Ugali ukishaanza kupasuka juu wakati unataka kupoa, ujue haujapikwa vizuri. Sasa mimi macho tu yanatosha. Unaona hiyo changamoto eh? Usipoyajua mama asipoyajua na akajua ni kama shida yangu na sio shida maadam, sio shida ya kuachana, anatakiwa anijue hivyo na kuchukuliana na mimi hivyo, sio kunigombeza. Na ninamwambia mbele yenu asirudie kunigombeza. Unasikia we rafiki? Mimi nawaambia ukweli watu wa Mungu, kanisa halina neema ya bubujiko la Roho Mtakatifu na uamsho na raha kabisa ya ibada, kwa sababu ya maisha ya wanafamilia. Kila mtu anatembea na mashetani ya mwenzake ambayo kumbe ni madhaifu tu ya uumbaji wa Mungu. Wanawake wengine breki zimekatika za maneno, na wewe unajua kabisa mama breki hana, wewe unashuka nayo mlimani kwa spidi, mtapiga chini familia. Mimi nakwambia, ukishajua mama hana breki, shuka na namba 1 mlimani, mtaua familia. Jamani, amina watu wa Mungu. Unawaona, mungepata bahati ya kusimama huku mbele, wamama walivyopendeza. Jana saluni zote zimejaa watu, kwa sababu wamama wanataka wapendeze, na ametwika kichwani 30,000, lakini maneno anayoongea hata kwa buku hayafai. Nini jamani, nini watu wa Mungu? Mungu atusaidie. Tunataka uamsho, tunataka uamsho. Sawa jamani, eh? Tunataka uamsho, tunataka watu wa Mungu atembee na watu, lakini ndani ya familia, maisha ya kila siku, watu wanadharau wokovu, watu wanadharau, majirani wanadharau wokovu wa mke wako. Wewe ni mshuhudiaji mzuri, wewe ni mtu mzuri, lakini watu wanaongea. Mimi ni kiongozi watu wa Mungu, sawa jamani, eh? Na baba yenu alikuwa kiongozi wa siku nyingi. Tunasemaga hivi, kanisa la mahali fulani huwa limesimama kwa sababu ya mama. Yule baba ni changamoto, pamoja na kwamba mwenye wito ni baba.
Tunasemaga hivi, hata familia tunasemaga, ile familia kama sio yule baba au kama sio yule mama, pale hamna familia. Hatusemagi. Unafikiri kama tunasema za watu, za kwako hakuna wanaosemaga? Kwa nini usibadilike? Hao watu hawajadharau wokovu. We bado unapiga injili, tena huna haya. Unasema okokeni. Mi ni mshirika wa kanisa la Panga. Kuna mambo mengi ninayo eti. Hii semina usikose, kuna mambo mengi ninayo. Bwana asifiwe. Tukifika maisha ya kila siku na kanisa, kuna mambo tutajifunza. Mungu atusaidie, tutaona uamsho, tutaona kanisa likiongezeka wakati familia zimekaa sawa za watu waliookoka. Jamani, amina. Soma mstari wa 13.
13 inasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Kwa nini aweke na neno la kuonya? Atakuwa anawaonya kina nani? Anaambiwa hivi, jitahidi kusoma maneno hayo, jitahidi kufundisha. Amina, watu wa Mungu, na kuonya mpaka nitakapokuja mambo yawe yamekaa sawa. Na ikiwezekana, watu wa Mungu, katika familia kuwe na kikao cha kuelekezana na kuonyana na kutiana moyo na kushauriana na kukemeana. Kama hatutafika huko, unajua tu mama ameokoka, baba ameokoka, na watoto wanasema baba ameokoka, hamna kuelekezana na kuonyana, mambo yataenda vibaya. Mambo yataenda vibaya. Jamani, mambo yataenda vibaya. Sisi tunafanya vitu vidogo sana, tunahisi tutabadilisha familia. Unapambana na madhaifu ya mwenzako hadharani. Madhaifu ya mwenzako jitahidi kuyaonyesha. Jamani, Bwana asifiwe. Labda kitu unajua shida iko wapi? Shida ni kwamba sisi tunakataa hatuna madhaifu. Madhaifu hayajifichagi, na madhaifu hayaishi kwa watu, hayaishi kwenye familia. Madhaifu yatatoka nje. Sisi tunapata taarifa za mtu katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, tunapata taarifa za mtu mitaani. Jambo la tatu, taarifa za mtu tunazipata kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo taarifa zako ziko hadharani, mtu wa Mungu. Jamani, semeni amina. Haleluya. Ukikubali kwamba mimi nina shida hii na hii na hii, ukikubali, hata unapolaumiwa hutakuwa mkali, kwa sababu shida yenyewe mwenyewe unaijua. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ni shahidi eti kila wanapoleta chakula nasema hii nani kapika? Na nimeanza kumuuliza hii nani kapika baada ya vijana kuoa, kwa sababu wake za vijana si wanakuja nyumbani. Namwambia hii nani kapika? Akisema mke wa fulani, nimeshamjua. Mpaka hapo tayari sina. Na siku ya pili baada ya sasa hivi simulizi, nikionja tu huyu aliyepika ni mke wa Erasto, hii aliyepika mke wa Tumaini, hii aliyepika mama mwenyewe, wala sina haja ya kuongea tena. Sasa kati ya hao anayepika vizuri si sijamsema. Sasa wewe unasubiri nini? Unafikiri nitamsema? Hii ndio imetoka, lakini nimeshajua na 1 2 3. Kama shida yake haifiki 20, ishi naye.
Si haifiki 20. Ishi naye wala usijali. Na hayo maneno we umejisahau tu. Siku ile ya ndoa unaambiwa uko tayari kumchukua mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa. We unasema ndio pasta. Uko tayari kuchukuliana naye katika hali zote za maisha, wala husemi hali zote ni ipi. We unasema sawa, hali zote ndiyo hiyo sasa. Hali zote za nini? Za maisha. Alafu watu walivyo wa ajabu, unaambiwa uko tayari kuishi naye katika mema na mabaya, na mabaya huwa ni ya mwisho, ili usikie vizuri. Kama utakana iwe usisingizie kwamba hujasikia, ni ya mwisho. Uko tayari, we unasema ndio, unashusha tu pete bila kujalisha hii hali mbaya ni ipi. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Ni familia chache sana waliojua changamoto hii ya ndoa, iwe ni watoto kwa wazazi, iwe ni mume kwa mke, iwe ni mke kwa mume, waliojua wanaishi kwa amani. Hata wakija ibadani mioyo yao inabubujika. Sio kwamba mke ni mzuri, sio mume ni mzuri, hapana, amejua madhaifu yake. Niliwahi kuwaambia, nafikiri kama sio hapa sijui, jamaa moja wa mjini, mtu aliyefanikiwa, akamoa binti kutoka vijiji vya ujamaa na kujitegemea, akamleta mjini. Alipoenda kazini, mama anaangalia friji ni nini, kabati ni nini, hii ni nini. Siku ya siku akapanga viatu vyote kwenye friji, vya kwake na vya baba, na akawasha friji. Baba aliporudi jioni, viatu vyote vinatema mate. Akamwambia, nini mama? Akasema, ndio nilifikiri hii ndio mahali pa kupanga viatu. Akasema, hapana, hapa ni mahali pa kupanga soda. Huyu mtu amejua eti kwamba huyu hajui. Kama ni wewe, embu mama jaribu kwa makusudi, we mama, embu jaribu. Baba akija, mimi nakwambia kama hata kupiga, basi Roho Mtakatifu atakuwa amemzuia. Ukijua mtu hajui hii, hawezi hii, we jua. Na mazingira hayo yakitokea, chukuliana naye, vumilia. Sawa watu wa Mungu. Hamjawaona mitaani mama ameokoka, baba ameokoka. Baba anaongea na mama wa watu, anamkuta hapo, anamwambia unasimama nini na mume wangu? Mmesikia? Mmesikia mitaani Babati? Mama kabisa ameokoka, anamwambia mke wa mtu, unasimama nini na mume wangu? Hiyo ni sawa? Hata kama hujapenda, msubiri nyumbani. Hiyo ni kutangaza kwamba mume wako kuna siku ulimshika na mtu. Hata kama umemshika na mtu, hutaki kutangaza hivyo. Unamkuta mama anaongea na mwanaume, wanaongea tu vitu vya kawaida, wanapeana namba, vitu vya kawaida. Unamwambia unasimama nini na mke wangu? Hiyo kitu ni baya sana, watu wa Mungu, baya, haina mfano, inaharibu mioyo ya watu wengine. Hebu soma mstari wa 14.
14 nasema kwamba usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Ile neema ya wokovu ambayo uliombewa na kuwekewa mikono na kuombewa kila leo, itumie kwa maisha hayo na kwa ushuhuda mitaani. Mstari wa 15.
15, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Unasikia eh? Anasema Tafakari hayo, kaa katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Kama kuendelea kutakuwa dhahiri na kurudi nyuma kwako kutakuwa dhahiri, ujue na mambo unayoyakosea na kuyaharibu katika maisha ya familia yatakuwa dhahiri. Usiyadhihirishe madhaifu ya mwenzako hadharani. Amina, watu wa Mungu. Mstari unaofuata.
16. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Anamwambia hivi, dumu katika mafundisho hayo. Kwa kufanya hivi, kwa kudumu katika mafundisho, namna unavyofundisha, maana yake unapofundisha na wewe unajifundisha. Dumu katika hayo. Kwa kufanya hivi watu wengine watamjua Bwana. Sema amina. Jambo la pili, kwa kufanya hivyo kuendelea kwako mbele kutakuwa dhahiri kwa watu wote. Kwa kufanya hivi utajiokoa nafsi yako, utajiokoa nafsi yako. Jamani, Bwana asifiwe. Usipojua madhaifu ya mwenzako na kuchukuliana na kusameheana na kuvumiliana, utadhuru nafsi yako.